Sports Updates ya Uhondo TV tunakutana kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri na kuchomoa anga katika nyanja ya kimichezo. Mnamo Disemba 28 mwaka 2020, kwa maana ya mwaka jana, klabu ya Simba itoa taarifa. Taarifa hiyo ilieleza kuwa klabu hiyo inasikitika kuarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaoitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Taarifa iliendelea kueleza kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Simba inaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Iliweza kuendelea kueleza taarifa hiyo. Taarifa hiyo ikawa inaendelea kueleza kwa kusema kuwa kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake. Taarifa hiyo ikawa inaendelea kueleza kuwa kama katiba, kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoelekeza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yapatikane. Kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupisha uchunguzi na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Klabu inaomba utulivu kwenye swala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2020 na kuahidi kuwa haki itatendeka. Taarifa hiyo iliweza kutoka kwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni wiki kadhaa zimeweza kupita toka taarifa hiyo ya klabu ya Simba kuweza kutolewa na kuweza kueleza kumsimamisha kiungo huyo wa klabu ya Simba Jonas Gerard Mkude. Leo hii imesambaa video clip ambayo inamuonesha Jonas Mkude akiwa ametinga uzi wa Simba huku akiwa anaomba radhi kutokana na makosa ambayo ameweza kuyafanya. Jonas Mkude amesema kuwa tumeumbwa kukosea, lakini haimaanishi nitakosea tena. Mimi ni mwana Simba mwenzenu na klabu hii ni sehemu ya maisha yangu. Naamini wachezaji wenzangu, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na washabiki mtanielewa na mtanisamehe.
Naitwa Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji wa Simba. Hivi karibuni kuna mambo yalitokea baina yangu mimi pamoja na klabu ya Simba. Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea. Nadhani ombi langu litawafikia wanasimba wote. Nadhani binadamu yote anakosea. Kwa hiyo si kwangu mimi ni mara ya kwanza kukosea, binadamu yote anakosea. Ningependa wanasimba wanisamee kwa sababu mimi ni Simba mwenzao. Kama ilivyo binadamu yoyote, maumbile yetu ni kukosea. Nachoahidi kosa hili halitojitokeza tena.
Kufuatia radhi hiyo ambayo ameweza kuiomba Jonas Gerard Mkude, kama ambavyo umeweza kusikiliza hapo, baadhi ya wadau na wapenzi wa soka pamoja na viongozi wa klabu ya Simba, baadhi yao wametia neno kuhusiana na hilo ambalo ameweza kulifanya Jonas Mkude. Miongoni mwao ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuichapisha video clip hiyo ya Jonas Mkude na kuweza kuandika caption iliyosomeka kuwa nini tunaweza kufanya zaidi ya kumsamehe mchezaji huyu? Hope CEO wetu utafanya maamuzi sahihi kwa maslahi ya pande zote mbili. Wewe ni mtu mwelewa na always wanawake ni watu wa kusamehe, na wewe ndiyo mtendaji mkuu wa klabu hii mwenye dhamana ya uendeshaji. Shauri bodi ifanye maamuzi ya kumsamehe. Na kiukweli kaonyesha maturity kubwa ya kukiri hadharani na kusema sore. Muhimu kwetu ni kutokubali kufanya makosa ya kujirudia. Hashtag Jonas Mkude, hashtag Barbara Gonzalez. Haji Sunday Manara amemwombea msamaha Jonas Gerard Mkude mara baada ya Jonas Mkude kuweza kulikiri kosa hilo. Hii ni Uhondo TV, tukutane kwa updates zaidi ambazo zitakuwa zimejiri. Jina langu naitwa Emmanuel Charles, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.